Ambaye anadaiwa kuuawa kwa kudungwa kisu na mwenzake katika mtaa wa Chebarus eneo la Kesses. Haijafahamika ni kwa nini haswa mwanamke huyo alifanya kitendo hicho, lakini Edgar Birgen ambaye ameishi kwenye ndoa na mwendazake Monicah Birgen kwa zaidi ya miaka 18 anasema sasa amesalia na mzigo mkubwa wa kuwalea watoto bila mama yao. Sasa ombi lake ni kwa vyombo vya usalama kutegua kitendawili cha mauaji ya mkewe na kumkabili mhusika kisheria.
Nilimwona tu akaa ameanguka, then nisaidi ninampick, nikaambiwa amedungwa na mama mwingine, so nikampeleka tu direct mpaka hospitali. So alikuwa amedungwa mgongo, ikatokelezea side za matiti in the left side.
It is claimed the previous night even the lady, the deceased now, alikuwa ameleta rapture and the normal bragging of "I can kill this person, mi naweza tu mpepeta like nothing and kill." So it is rumored that after the lady alibrag about being able to pepeta the other, so the rumors got to the person, akakuwa annoyed vile alimpata jana, akaamua kumfinish.